Wanafunzi oye! Wanafunzi oye! Samia oye! Tanzania oye! Nataka kumwomba MC utaratibu wetu uwe kwanza tutapata dua, yaani kishamaliza sasa. Baada ya hilo ombi kwa MC kwamba tupate ile dua na baraka na utuombee na mitaala, Mwenyezi Mungu atujalie tu tumalize kazi vizuri. Natamka rasmi sasa maonyesho ya pili ya elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi yamefunguliwa rasmi. Asanteni sana kunisikia.
Hayo ni maneno ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda mchana wa leo Ijumaa ya tarehe 19 Mei alipokuwa akifungua rasmi maonyesho ya pili ya elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi yaliyofanyika katika uwanja wa michezo Arusha Stadium. Maonyesho hayo ambayo awali yalipewa baraka na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Mheshimiwa Joyce Ndalichako siku ya Jumanne, yamehusisha wadau mbalimbali wa elimu waliojitokeza katika ushiriki na udhamini. Mheshimiwa Mkenda amewapongeza waandaaji wa maonyesho hayo ambao ni Baraza la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi NACTVET, pamoja na kufurahia maonyesho kutoka kwa baadhi ya washiriki.
Kwa kweli mabanda haya yanafurahisha, tunaona mambo mazuri na nitataja mambo mawili ambayo yamekuwa wazi. Moja, ukienda kwenye banda lile la watu wa Jema, wao wana kituo chao kiko Mwanza na wametueleza kwamba wamesaini makubaliano na JICA Japani na Toyota kwa ajili ya kupata mafundi kuja kuwafundisha wakufunzi namna nzuri ya vijana wetu kutengeneza magari. Sasa magari mengi sasa hivi tunayotumia yanatumia mfumo wa umeme na electronics zaidi kuliko tu mtindo wa mechanics. Kwa hiyo magari yanaponunuliwa mapya ya serikali na watu wengine wanaponunua, kupata mafundi wazuri inakuwa shida sana. Sasa Jema ni watu binafsi na nimeahidi tutawapa support kubwa sana. Sasa ni jambo zuri na tungependa na sisi taasisi zetu za umma zifanye hivyo hivyo. Pili, tulivyotembelea na ni banda la chuo cha maji, wakati tunaeleza walivyofundishwa, wanaofundisha walivyojipanga. Na unajua chuo cha maji kiko tena wizara nyingine. Niliwauliza wamejipangaje na wanaonaje mitaala mipya. Walisema wameshiriki, wameiangalia na wanaona wanapofiti. Hilo limenifurahisha kwa sababu pamoja na kwamba najua tumeshirikisha sana watu katika utengenezaji wa hii mitaala, lakini si kila aliyeshiriki na aliyeleta maoni naweza kumuona. Kuja tu kuingia kwenye banda la taasisi ambayo wala haiko chini ya wizara yetu na kutuambia wamestadi vizuri, wameleta maoni na wameona maoni yao yamechukuliwa, kwa kweli ni jambo zuri sana, nimefurahi sana. Na mabanda mengine kwa kweli yanavutia, lakini kama nilivyosema, mwakani tutaunganisha maonyesho mengine yote tunayofanya kama wizara, yatakuwa maonyesho moja tu ya Makisatu na haya, alafu sasa ni sisi wenyewe tutazidi kuongeza mahusiano kati ya wazalishaji wa huduma na bidhaa na vyuo vyetu vya mafunzo. Ni jambo muhimu sana. Utaona kabisa nilifurahi sana nilivyoona GM, Geita Gold Mine wako hapa, ni wafadhili. Wale walikuwa na makubaliano na VETA ya Moshi, na ukienda VETA ya Moshi utakuta karakana zao zina vifaa vingi zaidi vya migodi kwa sababu ya mahusiano hayo. Na waliniambia wahitimu wengi wakimaliza pale wanapata kazi, wengine wako Mauritania, wako Ghana, wako Kongo. Sasa tunajenga VETA mpya 64 katika wilaya, alafu kimoja cha mkoa. Tunaongeza uwezo wetu mkubwa sana wa kufundisha vijana katika vyuo vyetu vya ufundi hivi. Kazi kubwa kuliko zote sasa ni kuhakikisha kwamba tunatoa elimu bora na ambayo kwa kweli itawasaidia vijana kusonga mbele. Na namna pekee ya kufanya vile ni kuhakikisha kwamba kinachofundishwa na wanafunzi, tunachowafundisha wanafunzi wetu pale kinatokana kwa kweli na mahitaji ya wazalishaji wa bidhaa na wazalishaji wa huduma, au walaji wa bidhaa na walaji wa huduma, ili tusiwafundishe vijana kwa namna ambayo wakitoka pale kwa kweli bado wanajikuta elimu waliyopata haitusaidii. Kwa hiyo hii inatupa hamasa kubwa zaidi ya kuunganisha mafunzo yetu na wazalishaji, na tutaendelea nayo.
Tuko hapa kwa ajili ya vyuo vya NACTVET kuonyesha ni nini wanafanya. Yaani sasa hivi kama ambavyo serikali inavyofanya kupitia mitaala pamoja na sera ya mafunzo. Sasa sisi tumeanza mapema, lakini pia tunaiunga mkono serikali kwa kuonyesha kwamba wanafunzi wanaopita katika hivi vyuo wanakuwa tayari ni mahiri, lakini pia wanaonyesha kama ukipita kwenye mabanda nini wanachofanya.
Kwa kutumia mikono yao, lakini ni ujuzi gani walionao na ni sekta gani wanakokwenda na wanaajiriwaje na wanakubaliwaje na soko.
Sisi kikubwa tunapongeza jitihada hizi za serikali, lakini tunapongeza wizara kwa sababu wameamua kupindua elimu sasa, kuipeleka kwenye elimu ya vitendo zaidi ili vijana waweze kujiajiri. Na hii mtakumbuka Watanzania wote inatokana na wimbi kubwa la vijana wengi kukosa ajira. Sasa ndugu yetu Profesa Adolf Mkenda sasa anatamani kijana anavyohitimu awe na ujuzi dhahiri kwa ajili ya kwenda kumudu maisha yake. Kwa hiyo sisi kama bunge, kama wabunge, kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba kama kunakuwa na sheria, kunakuwa na sera, kanuni, taratibu zozote ambazo zinatakiwa ama kurekebishwa ama kuanzishwa ili kuhakikisha kwamba wizara kwa maana ya serikali inatekeleza vizuri jukumu hilo, sisi tuko tayari kufanya hivyo.
Tunaendelea na maonesho haya mpaka tarehe 22 Mei na tunaanza kila siku saa 2 mpaka saa 12. Kwa hiyo niwaombe wananchi, wadau wote wa elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi wapite kwenye mabanda waone vyuo vinafanya nini, na ni kipindi kizuri cha udahili. Tunapokea maombi ya vijana wanaotaka kuingia kwenye programs zinazotolewa na vyuo hivi. Mpite muone kunafanyika nini, mjiandikishe kwenye vyuo hivyo wanaotaka kujiandikisha, au mueleze ndugu zenu na mchague kitu ambacho mnaona kitawasaidia kwenye maisha ya baadaye, hasa kwenye mambo yanayohusiana na kutenda, ujuzi, umahiri ambao Mheshimiwa mgeni rasmi ameongelea kwa kina kwenye hotuba yake.